Katika muziki wa Bongo Flava kumekuwapo na ugomvi kati ya msanii na msanii na ugomvi kati ya timu na timu, lakini yote haya ni kwa ajili ya kukuza muziki na inawezekana kufanya biashara. Sasa ugomvi mkubwa wa sasa umekuwa ukizungumziwa kwamba Alikiba sio mzuri wa kufanya live performance. Diamond Platnumz, tukirudisha siku nyuma, kitu ambacho alishawahi kunena ni hichi hapa.
Kwa hivi labda nikwambie story.
Mm.
Ni kwamba mimi jua mimi sinaga na matangia nimetoka. Na hata nilivyotoka nilikuwa nataka sana nifanye nyimbo na Ali.
Oh yeah. Mm.
Na nitakwambia kweli kabisa, mimi miongoni mwa watu ambaye Ali na heshima yake ambayo nampaga kubwa. Tokea alivyotoka mpaka leo anapambana kuwepo pale.
Mm.
Kwa akili ndogo unaweza kuona jambo dogo, sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana.
Mm.
Hakuna kitu kigumu kama ku maintain status. Kuna mheshimu sana kwenye hilo.
Yeah.
Tangia ametoka mpaka amefika kufika pale, ameweza ku maintain status yake mpaka leo akitajwa watu wanatajwa. Lakini sasa hapo kwenye mapishano ambayo alilazimishwa na mimi ilikuwa inaniuma kama sasa tunakaa tunagombana nini, do we have to fight?
Mm.
Na nilipotokea studio, nakumbuka nilikuwa niko studio, nikawa nataka kuna nyimbo nilikuwa sema tufanye nyimbo, tufanye nyimbo kwa sina noma yani fresh. Tufanye nyimbo, kwani tufanye nyimbo pamoja yani hii love, tumia naona hivyo.
Mm. Mm.
So akanikuta studio na rekodi kwa KGT, nikasema hey bwana tena siku hizi afu mimi niko na rekodi kwa KGT kwa producer zake. Tufanye nyimbo, kamplay nyimbo ya La Salama. Sasa mimi naweza nikafuta verse yangu ya pili ukaingiza verse.
Mm.
Akasema sasa mwenyewe nadhani labda hakuwa tayari kwenye kufanya na nini, kufanya verse.
Mm.
Alifanya hard lips tu za juu. Sasa kwenye nyimbo kufanya hard lips za juu haikai sawa, kwa sababu hata shabiki wako mwenyewe akisikia na kuonaje.
Mm.
Washabiki wangu, kwa sababu unatakiwa utie verse, baada ya kutia verse ndio inakuwa fresh. Mtu asikia verse ya kwanza, wewe verse ya pili.
Mm.
Hata mimi nilikuwa niko comfortable nyimbo yote kufanya. Yaani mimi sichukui mambo ya personal chuki. Yaani mimi naona kwangu mimi ni ushamba.
Mm.
Kwa maana hakufanya hivyo. Basi baada ya anaona bwana kama kufanya hard lips kuliko kuweka hard lips, basi bwana niimbe mwenyewe tu. Sasa mimi nitaka afanye verse au hivyo.
Mm. Mm.
Kwa baada kutoka hapo tukua kuna ugomvi na nini. Hayo mambo kuja baadaye ni ushamba, gombana mashabiki tu ambao walitengenezwa alafu tena. Kwa hiyo siamini kama eti ilitokea.
Oh, okay.
Kwa kama kuna chuki zingine basi zilipandikizika tena katikati. I mean, trust me, sina tatizo na mtu yote na heshima yake ya yeye kaanza muda mpaka kufika hapa.
Mm.
Kiukweli namwambiaga watu sometimes tunakaa nyumbani, nawaambia unaweza kaona kweli inawezekana kwenye kila vitu tukija tukiangalia takwimu, mimi nafanya vizuri kweli. Mimi nafanya vizuri najua.
Mm. Mm.
Mkubwa najua.
Mm.
Nimezidi vitu vingi najua.
Mm.
Kwenye mambo tofauti tofauti nakubali kweli najua.
Mm.
Lakini kuna heshima yake nampa kwamba tangia mwanzo mpaka leo kwa maintain status. Kwa sababu alianza kutoka kabla yangu.
Mm.
Kwa ina maana anafanya kazi kubwa ku maintain status. Kuna wakati mwingine tunamwambia, wanasemaga unajua nilikosea sana kufanya hicho kitu kwa sababu kinavunja heshima. Nikwambia unaweza kuweza kuvunja heshima, lakini huwezi kujua pengine ndo at least kinachomsaidia kuwepo kufanya hivyo.
Mm.
Shaka kwa makini.
Yeah.
Kwa pengine labda makelele kuonekana tunashindanishwa asingekuwepo, pengine labda watu wasingekuwa na mtazamo kwenye mtazamo huo. So hata kama watu wamtengeneza mazingira ya kushindana na mimi au kufanya nini, I still don't hate. I mean, I take it positive.
Mm.
Yani kabisa yani.
Sasa haya ni baadhi ya maneno ya Diamond Platnumz ambayo alishawahi kuyazungumza kwamba yeye na Alikiba hakuna tofauti kubwa yoyote ile kati yao, wala hakuna ugomvi wowote ule mkubwa kati yao. Lakini kumekuwapo kuna baadhi ya maneno ambayo Diamond alishawahi kuzungumza kwamba Alikiba vile kile anachokifanya ni anaimba mshododo mshododo tu, hanyoshi. Jamaa anaimba kama kinanda cha Kiruteli. Sio mtu ambaye anafanya vizuri muziki, ni mtu ambaye anaimba muziki wa kubana pua. Sasa hayo ni baadhi ya maneno ambayo Diamond alizungumza, lakini hakumtaja direct Alikiba. Akasema kuna baadhi ya wasanii wanafanya hivyo. Sasa kama umegundua kuwa ugomvi na bifu la Alikiba na Diamond Platnumz ni mabifu ya kibiashara ambayo yanatengenezwa na mashabiki. Nadhani utakuwa unielewi vizuri kama ukiangalia baadhi ya mabifu makubwa duniani ambayo yanachachiwa na mashabiki. Sasa hivi tunaona bifu ambalo mashabiki wanalichachia sana ilikuwa ni bifu la Dizzy Drake pamoja na Kendrick Lamar. Sasa haya ni baadhi ya mabifu ambayo wasanii wakishindwa kuelewa wenyewe nini wanakitaka, wanajikuta wameingia kwenye mabifu ambayo sababu kubwa ni mashabiki, sababu kubwa ni wale ambao wanawashabikia na kuwasikiliza kila siku ndio ambao wametengeneza mabifu. Sasa hivi tunaona kuna bifu ambalo linapikwa vizuri sana na linaandaliwa vizuri sana kati ya Mbosso na wasanii wengine wengi wa Bongo Flava.
Unajua hii ni kwa nini? Ni kwa sababu Mbosso ni mtu ambaye anafanya vizuri sana live performance na amekuwa akishindanishwa na watu wengi sana ambao wapo ndani katika mchakato wa kufanya muziki wa Bongo Flava kufikisha mbali zaidi kimataifa na uzidi kusonga mbele zaidi. Sasa nadhani mpaka sasa hivi utakuwa umeelewa nini mchakato mzima, nini bifu la Diamond na Alikiba lilipo. Uhalisia ni kwamba hawa wawili hawana bifu, ila tu hichi ambacho kinatokea ni kwa sababu tu ya ushindani wa kimuziki na watu waendelee kupata mileage, watu waendelee kupiga pesa, watu waendelee kushindanishwa kwamba Alikiba akitoa nyimbo anashindanishwa na Diamond, Diamond akitoa nyimbo anashindanishwa na Ali. Sasa tumeona ni miaka mingi sana mtu mzima Ali ameweza kumaintain hadi Diamond Platnumz anakwambia I salute him, kwamba ameweza kumaintain zaidi ya miaka 20 na hadi sasa ameweza kuwa on peak, japokuwa kuna wasanii wenzake wengi sana walishapotea na hawasikiki tena kimuziki, lakini yeye is the best one. Anyway, niambie wewe, unadhani sababu kubwa ya bifu ya Diamond Platnumz na Alikiba ni nini hasa, ama nini ambacho kinasababisha hili beef? Je, mameneja? Je, mashabiki? Ama nani ambaye yupo katikati ya hawa wawili kufanya hii biashara ya muziki wao izidi kupasua anga? Anyway, mimi naitwa Jimmy na hii ni Bongo Star Media. Usitoke, tufuatilie kila siku hapa hapa. Tunakupenda, tunakuthamini na tunaamini muda wako. See you next time. Let me say for today we end up. Bye bye.